E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuja kwako kuitanguliza Young African.
Amen. Amen. Amen.
Tunaamini kuna watu wenye husuda ambao wameenda kutoa kafara za kila aina.
Amen.
Yake kubwa alienda ku defense, lakini Wydad alikuwa na akili nyingi sana kutafuta goli la mapema. Kwa goli la mapema la Wydad liliweza kumjengea na yeye aweze kucheza anavyotaka. Laiti Simba angeweza kudefense, Wydad asingepata goli la mapema. Technical logo ameingia nayo ilikuwa ni sahihi zaidi. Lakini kitendo cha Wydad kupata goli la mapema iliwafanya Wydad na wenyewe wawe na confidence ya kukubali kwenda kwenye matuta. Ndio maana unaona mtani alipofika kwenye matuta, mbaya zaidi kwamba golikipa aliyekuwepo Salim hana uzoefu wa kiwango kile. Hatuwezi kumlaumu golikipa kwa sababu tunaweza kwamba ni first tournament yake kubwa sana. Kwa hiyo mtani ametoka sawa, lakini kuna kitu cha kujifunza unapoenda kwenye mashindano makubwa kama yale, kwamba unahitaji watu wenye experience. Mimi nafikiri mechi zingine kubwa unajua kabisa golikipa wangu kama Salim uwezo mdogo, experience. Chukua Kakolanya alikuwepo pale, sijajua sababu ya Kakolanya au kwa sababu ameuzwa. Basi jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kufanya nini, kufanya clean sheet nzuri. Mtani alichoshindwa ni matuta. Tumeona dakika 90 ka defense, hajapiga shoot on target, hajafika golini. Kwa alichofanya ni kudefense akiamini kwamba ana uwezo wa matuta. Lakini kibaya zaidi kwamba Wydad alikuwa vizuri zaidi kwenye swala zima la penalti. Kwa hiyo mtani amemaliza katika kitu kile kile alichomaliza kwa Orlando Pirates. Wanarudi wanasema kufa kiume. Vile vile ilivyokuwa kwa Orlando Pirates. Ulitoka kwa staili ile ile, unakuja tena unatoka kwa Wydad kwa staili ile ile. Tukuelewe nini?
Tumshauri kitu, tuwashauri uongozi wa klabu.
Achukue daftari na kalamu, muda wa kuja kujifunza leo wanaume wanafanya nini ndani ya Benjamin Mkapa.
Majira saa 1.
Majira ya saa 1 tunaenda kuandika historia ya Tanzania. Tanzania tunaenda kuandika historia, klabu ya kwanza Tanzania anaenda kuandika Young African, anaenda kuandika historia jioni ya leo majira saa 1. Young African wanaenda kuandika historia, kizazi na kizazi kitakuja kushuhudia historia, sio nusu fainali tu, bali tunaenda hadi fainali, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Taishi kwa muda mrefu. Taishi kwa muda mrefu.
Yanga hii ambayo imefanya maajabu zaidi mechi za ugenini. Wengi wanaweza kujiuliza kwamba tunaenda kufanya nini? Sisi hatujaanza leo. Tumeenda Tunisia, tumeenda kushangaza umma. Walipokuwa wanaamini kwamba sisi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi tukanyanyuka tukawaambia takbir
Akbar wakajua.
ya wanaume tunarudi. Umeelewa? Wanaume tunaomba tunarudi. Hasira tulizokuwa nazo ni za nyati. Yeye alihisi ametufunga hapa sisi. Sisi tuko nawaza kwanza, tunamwaza Mnigeria. Sasa akitaka kujua sisi ni nani, aingie finali FA tukamuoneshe sisi ni wakina nani.
Kwa hiyo wakati mnacheza na mtani akili yenu haikuwepo hapa.
Akili yetu sisi tulikuwa tunataka tufanye hichi tunachotaka kufanya leo.
Ule ni mtego.
Kuna vitu viwili brother, nikwambie. Kuna kitu cha lazima na kitu cha muhimu. Lazima ujue hivyo. Kuna cha lazima na cha nini? Cha muhimu. Sisi kitu chetu cha lazima ilikuwa ni hiki. Sawa? Hiki hapa ndio ilikuwa cha lazima. Lazima tuingie nusu finali. Sasa tunaenda kumaliza jambo letu. Tunamkaribisha aje. Mungu ajalie inshallah. Tukutane pale Mkwakwani pale. Atatujua sisi ni wakina nani.
Tuzungumze football.
Yeah.
Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani? Mchezo wa kwanza mmeshinda 2, mchezo wa pili ni leo. Wananchi wengi wanaamini mchezo wameumaliza ama wameshashinda. Wewe unaamini nini?
Naamini mchezo wa akili kwa sababu kwamba sio kitu kipya kwa Rivers kuja kufanya chochote, lakini sisi tunachoamini tunaenda kucheza kwa akili kwa sababu home and away kila mmoja anakuja na defense yake. Rivers anakuja na uwezo wake, Rivers anakuja na akili yake, kwamba akiamini na yeye anaweza kupindua matokeo hapa kama Yanga alivyofanya kule. Kwa naamini kwamba kocha atatumia akili nyingi sana kuhakikisha kwanza turuhusu magoli, pili tunaongeza magoli mengine, tunampa mzigo wa kuweza kusawazisha magoli. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sisi tunaenda kushinda moja kwa moja, hata sisi inatulazimu tuweze kucheza kwa akili kubwa sana, kwa sababu ukumbuke kwamba dunia, Afrika na Tanzania nzima yote mida ya saa 1 wataenda kuangalia historia inaenda kuandikwa na Young African, na wachezaji na wenyewe wanaenda kuandika historia ya vizazi vyao kwamba walifanya nini ndani ya Young African. Wazee, mababu na mababu na magwiji, ukizungumzia wazee wetu akina Ali Mayai walitamani kufanya hichi kitu. Leo hii wale wachezaji wanaambiwa mnaenda kuandika historia.
Kwa hiyo usitegemee kwamba watacheza kwa kukimbia, kukurupuka. Ni mchezo ambao utakuwa na akili sana kuliko vile ambavyo watu wanafikiria. Ni mchezo ambao una technique na una akili sana, na hata kama tunaenda kuwafunga ni kuwafunga kwa technique, kwa sababu tunawaheshimu Rivers kwamba chochote kinatokea, kwa sababu tayari mtani aishaikuja akafanywa kitu kama hiki. Sisi tunajifunza kwamba tayari sio ile. So wengi wana expect kwamba historia itajirudia aliyofanya mtani. Ndio maana tumemwambia leo achukue daftari na kalamu aone wanaume wanachoenda kukifanya pale.
Sawa, naomba tuanzie movement ya goli. Mpira unaanzia kwa DG Diarra, screen protector, mpaka nyavuni. Unaanzaje?
Yeah, of course move ya goli kama ulivyoona tulivyofanya kule. Sawa? Sasa hivi sisi tunavyofanya ni kama Man City, unafikiri unaielewa. Humjui ni nani anayekuja kumaliza. Unaona? Kule walikuwa wanajua Mwamnyeto, ulitegemea Mwamnyeto anaweza ku overlap kule.
Mwamnyeto alikaa namba 10.
Yes, aliweza kufanya assist. Ulitegemea Mwamnyeto. Kwa hiyo tunachofanya sisi sasa hivi ni kuweza kucheza, yoyote anayekuja ni kukumaliza. Yaani usikalili, kila mtu ni muuaji na kila mmoja ana silaha ya uuaji.
Tutarajie leo Diarra kumwona anacheza ndani.
Ustarajie Diarra anaenda kupiga kona kule. Diarra anaingiza kichwa pale. Hii ndio Yanga. Diarra historia yake, yule Diarra historia yake ni midfield. Ukiambia historia ya Diarra ni midfield pale. Sio kipa. Kule yani kule ni ziada. Kwa hiyo Saje Diarra anaenda kucheza kichwa kule. Kwa hiyo kwa Yanga hii hatutegemei mtu mmoja. Na ndio maana ukisikia kwamba Aziz Ki kaa nje, Aucho anza, Aucho kaa nje, Aziz Ki ndani. Shughuli ni ile ile. Akitoka Nshale, akiingia Nshale. Hii ndio Yanga ambayo unaisikia. Si umeelewa? Yoyote anayeingia mule ndani ni balaa. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna mdogo wetu pale Clement Mzize anaweza akaingia akafanya maajabu. Ubaya wa Nabi sasa anachofanya, yule unayemtegemea wewe unaweza usimkuta akaingia mwingine afu akafanya maajabu. Ndio Yanga hii tunaoitegemea sisi. Yanga ukitoa mtu mmoja sawa sana, hujatoa kitu. Sawa wote na wenzetu kule, ukitoa mtu mmoja umekwisha habari. Sisi toa yoyote yule.
Mbona Baleke alitolewa siku zile mpira ukacheza tukaingia nyoni?
Na dakika ngapi? Na walicheza nini? Walicheza nini bro? Sema walicheza nini? On target ngapi?
Timu walikuwa hataki iende mbele. Sasa Baleke wa nini ndani?
Bro, on target ngapi? Unapomzungumzia Baleke kapiga on target ngapi? Kacheza nini? Kwanza bro, nikimzungumzia Baleke mimi naona kama nampa brand kwa sababu mimi na mchezaji mkubwa sana Mayele, top score. Bro, na mchezaji mkubwa sana Mayele bro. Sasa hivi nje na ndani bro, namzungumziaje Baleke bro? Namzungumzia top score bro.
Bwana, neno moja kwa watu ambao hasa hasa wananchi ambao hawaamini kwamba leo historia inakwenda kuandikwa.
Ya, neno moja ni kuambia kwamba nothing impossible under the sun. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Na hakuna mwananchi ambaye aamini.
Na hakuna mwananchi ambaye anaamini. Hichi chote wananchi tunaamini. Na kwa sababu sisi siku zote tunamwamini Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwingi wa rehema anaenda kubariki leo Yanga Africa ni kufanya miujiza.
Tupige maombi kidogo, tupige maombi.
Inshallah. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Amina.
Tunakuja kwako kuitanguliza Young African. Tunaamini kuna watu wenye husuda ambao wameenda kutoa kafara za kila aina, lakini wewe Mungu ni mkuu, Mungu wa yote. Young African inaenda kuandika historia kwa uweza wako Allah, tunaenda kufanya makuu, kwa maana wewe ni mkuu wa wakuu, inshallah.
Tumalize.